Sana TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda alghani amma siwa almuftaqiri ilayhi kullu ma ada wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina wa nabiyyina wa imamina wa shafi'ina wa maulana Muhammad alladhi ja'ana binuril huda wa hamana min arrada wa akhadha yuslihu ahwalana ila akhiril mada wa ala alihi wa sahbihi alladhina hazu alfadaila abadan sarmada. Wa ba'd, awalan wa qabla kulli shay'in ihda'u ash-shukri al-jamil wat-taqdir lillahi subhanahu wa ta'ala alladhi amaddana bis-sihhati was-salamati wal-afiyah ila nafsi hadha az-zaman. Thaniyan, ihda'u as-salati al-'atirati al-mubarakati lil-habibi Muhammad khayr khalqi Allah ta'ala 'ala al-itlaq al-muallim al-awwal wa barakatul 'amma lin-nasi ajma'in. Kwa hakika namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutukutanisha tena Jumamosi hii kwa ajili ya mapumziko ya jioni, mapumziko mema ambayo namuomba Mwenyezi Mungu ayabarikie, atupe tunayoyatarajia na tunayoyahitajia yaliyotusukuma kukaa hapa. Mwenyezi Mungu ana shani nzuri sana. Allah huwa anatupa mambo tukimuomba, lakini yale tunomuomba hayafiki hata robo ya yale anayotupa bila kumuomba. Anayotugawia bure ambayo sisi hatujamwambia tupe ndiyo mengi zaidi kulikoni yale ambayo tunamwambia atupe. Ndiyo ukarimu wake huo. Kwa hivyo yako mambo mazuri yana maslaha kwetu ambayo pengine hatujayajua na haujafika wakati wake. Hayo na mengine twamuomba Allah atupe, lakini hususan ni kutupa faida za kikao na mikutano kama hii. Leo bimashiatillahi ta'ala wa husni tawfiqihi tutaingia kwenye i'rabu ya jamu mudhakkari salim. Tutayaunganisha maneno, tutayaunga na liqa iliyopita kwa kuanzia kusema bil alif irfa'il musanna wa kila idha bimudmarin mudhafan usila kilta kadhaka ithnani wa ithnatani kabnaini wa bintaini yajriyani wa takhlufu liya fi jami'iha al alif jarran wa nasban ba'da fathin qad ulif. Ndo tulipokoma katika darsa iliyopita. Na hayo maelezo ukiyakusanya basi unapata anwani moja tu inaitwa i'rabul musanna, ni namna ya kuirabu musanna. Watakallamna tawilan haula mas'alati almizan, kwamba anosema musanna na anayesema tathnia anaongea kitu kimoja, tofauti yake ni wazni. Musanna inakuwa ni ismu mafuuli na tathnia ndiyo masdar, lakini fiili yenyewe ni thanna, yuthanni, tathnia. Tamam, ala wazni zakka yuzakki tazkia, ghatta yughatti taghtiya.
Na ile kule ndiyo thanna, yuthanni tathnia. Kwa tathnia ni masdar na muthanna ni ismu mafuuli, shina lake moja. Kwa hivyo watatofautiana kwenye wazni na utamshi, watawafikiana kwenye taarifu, wote wanaongea jambo moja. Sasa hilo jambo linaloitwa muthanna au linaitwa tathnia ndo tuliloambiwa hapa, bil alif irfa'il muthanna wa kila, kwa alifu urufaishe muthanna na uirufaishe kila. Anamaanisha kusema kwa alifu rufaisha muthanna, urufaishe na mulhaqun bil muthanna. Tamam. Liko jambo huitwa muthanna, jengine huitwa mulhaqun bil muthanna, ni lile lilopungua shuruti, nalo ni kila, na ndugu zake wapo atajwa mbele. Aliposema kilta kadhaka na kilta, hukumu yake ni hiyo, sababu kilta ndiyo sawa sawa na kila. Tofauti yake ni kwamba kila ni kwa mudhakkar na kilta ni kwa muannath. Yote utairabu bil alif raf'an. Tunafahamiana hivyo? Kilta kadha kathnani wa thintani kabnaini wa bintaini yajriyani wa takhlufu liyaa fi jami'iha al alif, itakaa ye maeneo yote hayo itakaa ye ndiyo badali ya alifu. Tamam. Ala maana hadha, ma alladhi yani hadha, ni kwamba muthanna twaujua unarufaishwa kwa alifu na utajurishwa na kunasibishwa kwa ye. Nafahamu hivyo? Lakini maneno yapo hapa kwenye kila na kilta. Kila, kilta, ithnani na ithnatani, hizi ni mahmula ala almuthanna. Sasa kwenye kila na kilta yako maneno utarufaisha kwa alifu idha bimudhmarin mudafan usila, ikiwa hii kila utaidhifia kwenye dhamiri. Nilieleza hapa nikasema wanachuoni wa Kufa, madhhabul kufiyin, wao wamewafikiana kwamba kila idhifiwe na dhamiri, idhifiwe na dhahiri, itairabiwa irabu ya muthanna. Kila sayurabu irab almuthanna mutlaqa, sawa sawa kama imedhifiwa kwenye dhamiri au imedhifiwa kwenye dhahiri. Lakini madhhabi albasariyin wao wamegawanya ya kwamba itadhifiwa kwenye dhamiri kila, lakini kilta ili iirabiwe hivi itaidhifiwa kwenye ismu dhahir. Wastadallu biqaulihi subhanahu wa ta'ala, kiltal jannataini atat ukulaha. Alkalam mawjud fi surati al-Kaf. Kiltal jannataini at kiltal jannataini, aljanna ismu dhahir, aljanna ismu dhahir. Haya ni madhhab ya Basra. Wale wakufa ni kwa itlaq, ile kila udhifie kwa dhahiri, udhifie kwa dhamiri, sawa sawa, na kilta ni hayo hayo. Watu wa Basra wakasema ikiwa kilta haikudhifiwa kwenye ismu dhahir itairabiwa i'rab al-ismi al-maksuri, irabu ya ismu maksuri. Ukisema jaa kilta, jaa kiltahuma, jaa kiltahuma au jaat kiltahuma, hii kilta umeidhifia kwenye dhamiri, itakuwa kilta ni fa'ili wa jaa marfuu alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih mana min dhuhuriha ta'adhuru, kwa sababu ni ismu maksuri wakati huo. Ahbabi, tunaelewana? Tamam. Kwa hivyo alifu itakuwa badali ya ye mote umo wakati unapoirabu kilta, irabu ya ismu maksuri jarran wa nasban ba'da fathin kad ulif. Lakini nilieleza na sasa nakariri maelezo hayo ambayo pia nitayaeleza katika hili somo la leo, Ili tamko liitwe muthanna, tulitaja lina sharti ngapi? Linazo sharti 10. Atakaye kwambia huu ni muthanna, ule muthanna ebu ukutanishe na sharti 10 na isipungue hata moja. Idha ntafa shartun min hadhihi shuruti 10, bas limetoka jina kwenye kuwa muthanna, na hapo litaitwa mulhaqun bil muthanna. Ukielewa haya maneno uyabebe hayo, ndiyo uende nayo kwenye jamu mudhakkar salim. Maana na jamu mudhakkar salim, ili iitwe jamu mudhakkar salim, nayo ina sharti 10 sawa sawa na huu muthanna. Idha arafta al-ahkam al-mawjuda fi al-muthanna hawla hadhihi ash-shurut allati natahaddathu anha al-an, faha hiya nafsu al-hukm alladhi yujadu fi jami' al-mudhakkar salim. Tulieleza hapa ulimwenguni kuna jamu mbili. Jamu ziko aljamu jam'ani, jamu tashihi wa jamu taksiri. Jamu kuna mbili tu ndio kitaalamu, kuna jamu tashihi na kuna jamu taksiri. Jamu taksiri haigawiki. Tamam, wache yale mambo ya jamu qilla na jamu kathura. La, jamu taksiri ni jamu taksiri. Lianna almaana fi saha ha huwa alismu alladhi taghayyara an bina'i mufradihi. Ikiwa jamu qilla kad taghayyara an bina'i mufradihi, ikiwa jamu kathura kad taghayyara an bina'i mufradihi. Hakadha almas'ala. Hii ni jamu taksiri. Jamu tashihi ndio zinagawika namna mbili, zote jina lake moja. Ndio unapata jamu mudhakkar salim na jamu muannath salim. Hizi jamu mbili hizi, mudhakkar salim na muannath salim, hizi zinaitwa jamu tashihi, yani jamu nzima, jamu ambazo wakati wa kuziunda huharibu mufradi wake. Tunaelewana hivyo? Tamam. Jamu mudhakkar salim sharti zake ni 10. Insha Allah sharti hizi nitazitaja moja moja kwa mifano katika darasa inayofuata Jumamosi. Na haya ni kwa sababu tukiamua kuzitaja sipendi tukazikata, tuzitaje zote 10 na tutanue maneno kidogo. Sasa kwa uchelewaji huu, hii kueleza shurutul jam'i wa shurutul muthanna ndio itakula darsa yote ya leo, na hiyo sio hadafu. Hadafu yetu al-iktitafu fi kulli thamarin, ni kuchumachuma katika kila ua. Darasani maua yako mengi, sasa ukichuma moja utakuwa ushampinga nyuki, umepingana na nyuki, na nyuki anazo akili nzuri sana. Wanachuoni wanasema viumbe ukalani watatu, malakun, insun wa jinnu. Hawa ndio waitwa ukalau, waliobaki wote ni ghairu ukala. Lakini kwenye hilo kundi la ghairu ukala umemwambia nyuki yuma ametoka, ni mustathna, yeye amechanganywa na hawa ukala, wasema na nyuki ana akili. Bidalili anna Allah tabaraka wa taala kallamahu, Allah kazungumza na nyuki. Iqra'u ma'i wa auha rabbuka ila an-nahli, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishuna thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun. Allah kazungumza na nyuki, sema hawa na akili, wapata bakti ya kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wanazo akili hawa. Na Imamu Shafi'i rahimatullahi ta'ala alaihi yeye kasema wazi wazi kutuambia sisi tumuige nyuki. Sisi tunazo akili. Shafi kaona hazitoshi, kukamilisha akili yako muige nyuki. La tamutanna fi ilmin wahidin kasala, la tamutanna fi ilmin wahidin kasala, usife na elimu moja kwa uvivu. Ukiona una elimu moja iwe hiyo mpaka unakufa, jibu lake we mvivu. Allah kashusha duniani hapa ulumu, fununu, ziko fani chungu mzima, basi unakufa na moja tu. Ukiulizwa man anta, ana mujawid, ana sahibu almaqamat, mimi ni mtu wa tajwidi tu.
Ukiguswa huko sawa bana, hii rasdi na huandi, sika ibayati, hii ndio ajemi, hii nani, basi bana ndo hapo tu. Basi tena baada ya kuwa wewe unajua ajemi ndio imetosha. Na huu ndio msiba uliotupata. Na tunawaambia watoto wetu wanaosoma soma Qur'an, tunawaambia ukishasoma Qur'an tajwidan, basi safari imekuwa nzuri. Kaa usome tafsirul Qur'ani, kaa usaidiwe maani al-Qur'ani, lakini kuna fununi ambazo iko haja masa uzijue. Ukifanya hivyo umekuwa mvivu. La tamutanna fi ilmin wahidin kasala fannahlu lamma jana min kulli thamarin abda lana jawharaini sham'a wal asala. Nyuki alipoacha uvivu, nyuki akenda anachuma kila ua. Nyuki anachuma kila ua, chungu analichuma, tamu analichuma, kakasi anachuma. Nyuki anachuma ua lolote. Allah kamwambia kuli min kulli thamarati, min kulli, anakula kila ua na hakufanya uvivu. Alipoambiwa na Allah kuli min kulli thamarati, na yeye anakula min kulli thamarati, hakuleta uvivu. Alipoacha uvivu huo, abda lana jauharaini, ametolea madini safi, madini mbili. Katoa madini mbili inayoshukuriwa na dunia nzima. Madini alotoa nyuki ni mawili na dunia nzima wameshukuru. Dunia nzima wametaka madini hayo, ashama wal asala. Nyuki katoa asali na nta. Umemsikia nani duniani hataki asali? Asali. Mimi mgonjwa wa sukari. Mgonjwa wa sukari akila asali hauzidiwi sukari yake. Kwa sababu gani? Yakhruju min butuniha sharabun fihi shifaun linnas. Asali sio ugonjwa, asali ni shifaun linnas. Ila uwe na imani. Ukiwa na imani unakula asali wala sukari haizidi. Ukianza mwenyewe kubipu, hii ni lei kweli, hii ni kila kweli, itakuwaje? Ukila sukari itapanda sababu umebipu. Ya salam, ni nyuki kaleta nta na asali. Unafahamu? Nta na asali. Fashamu nuru yustadha'u fi al-layli al-mudhlima. Nta ile mshumaa, unapata mshumaa kwenye nta, au sio? Usiku wa kiza mwanga unapatikana kwa nta. Washuhudu dawau, na asali ni dawa. Ittafaka jami'ul alam ala anna al-asala dawa. Dunia nzima wanawafikiana asali ni dawa. Asali ni dawa. Asali ni chakula, asali ni dawa dunia nzima. Na maradhi yote kupona, isipokuwa asali haiponyeshi maradhi mawili. Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam kwenye Sahihu al-Bukhari, asali ni dawa ya kila kitu. Al-asalu dawaun likulli da'i illa al-haram wal mautu. Asali unapona kila kitu, huwezi kupona uzee na huwezi kupona kifo. Yaani usianze kula asali ili usizeeke. Ukila asali ili usizeeke umekosea, utazeeka tu. Nyuki mwenyewe alounda asali huzeeka, usizeekewe kwa sababu yake. Ilikuwa aanze kuwa hazeeki nyuki eti, au sio? Na ukisha kuwa mzee useme nashambulia asali nisizeeke, utakula asali mpaka uchoke na mvi zitajaa. Kwa hivyo usife na elimu moja, uwe kama nyuki. Elimu zimejaa, usiwe na moja tu. Na hapa nakupeni jambo jingine mlichukue wasomaji, muhimu sana. Ad-dunya shajara. Hii dunia ni mti. Sisi tunaishi kwenye mti. Mwenyezi Mungu kaunda jambo akaliita dunia, ulama wanaliita mti. Mti huu una matawi mengi sana. Walakin tahtaha la yumkinu al-istiqraru fiha. Hapa chini ya mti hapakaliki. Hakuna hata mtu mmoja anayeweza kuishi chini ya mti huu. Chini ya mti uitwao dunia hapakaliki. Fakullu nnas au fard min afrad albashariya kad tamassaka bighusnin minha. Wanadamu kila mmoja kashika tawi, kila mtu kaning'inia kwenye tawi lake na hathubutu kuliachia, kwa sababu akiliachia chini hapakaliki, lazima alishike.
Ukiipa sura hiyo dunia utafaulu. Utafaulu sana. Sasa kwenye huu mti uitwao dunia, tawi ulolishika nalo ni kiumbe. Al-ghusnu aidan makhluqun lahu ta'ala, na tawi ni kiumbe. Tawi linazaliwa, linakuwa, linakomaa, linazeeka, linanyauka, linakufa na mwisho litaanguka. Mnanielewa ninaposema? Na tawi kuna siku litaanguka. Siku likianguka lile tawi, madhali na wewe umelishika, halitoanguka peke yake, utaanguka nalo lazima. Lazima uende nalo chini. Al-Imamu Ibn Sina amesema tamassak bi aghsanin adidatin hasba taqa, kwenye huu mti yashike matawi mengi kiasi uwezacho. Acha kushika tawi moja. Mkono mmoja shika tawi moja, na mkono mwingine shika jengine. Kama miguu yako ina afya, jengine libane kwa miguu, lakini liwe kwenye milki yako. Ukipima ukaona meno yangu kidogo pia nguvu yake nzuri, kuna kijitawi kimepita hapa, na hicho kibane kwa meno. Fi nafsi alwaqt, uwe na matawi mengi ya kwenye milki yako. Haya matawi hayafi pamoja, yatakufa kila tawi kwa muda wake. Miongoni mwa matawi uloshika, siku likifa likaanguka, we huanguki abadan, hautoanguka kwa sababu unayo mengine umeyashika. Mabwana, mnanielewa? Huwezi kuanguka. Kwa hiyo siku likianguka moja, kazi yako rahisi ni kuhamisha mkono tu, unashika jengine, halafu maisha yanaendelea. Maneno haya Ibn Sina na waliomuunga mkono kina al-Imam al-Auza'i wanasema maana yake duniani mtu asishike kazi moja ya kufanya. Matawi ya mti huu wa dunia ni zile shughuli zenu mnazotafutia maisha yenu, hayo ndiyo matawi. Huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashiruna. Allah kakuumbeni kwa udongo mlipokuwa watu kamili, sasa mmetawanyika, kila mtu tawi lake. Na akasema tena Allah, inna sa'yakum la shatta, kazi zenu ni tofauti, kila mtu ana kazi yake. Usishike kazi moja. Ukishika kazi moja kwenye hii dunia, ujue umeshika tawi na siku moja litakuangusha. Tasawar au sawir, tawi ulilolishika la maisha yako ni udereva. Anti sawak, tasuku sayarat, walhamdulillah. Tawi lako kama ni udereva, hana mbie habibi, siku macho yakipofuka ukawa huoni tena, imekuwaje? Yani wewe maishani kwako ni udereva tu. Allah siku moja akakupa mtihani, macho yamepofuka, huoni tena. Mlishakutana na dereva kipofu eh? Nyie mlokaa hapa mmewahi kukutana na dereva nsha gari na haoni? Ukiona kapanda mtu kwenye gari anaendesha na macho hana, pisha wewe na watoto waondoe, kwa sababu kiama kinataka kutokea hapa. Hapa kuna kiama kitakuja. Idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, ujue kiama kinatokea. Usishike tawi moja. Ukishakuwa dereva alhamdulillah, hebu hapo nyumbani anzisha na kijigenge kidogo, uuze nazi kidogo na venye, mwambie mkeo uza uza nyanya hapa, kama unamwamini kidogo. Unafahamu? Kama umwamini kabisa, mwambie usiuze katu. Mkeo mwake kwenye kigenge pale, kitawi kingine hicho, kama unamwamini kidogo. Ukiwa humwamini kabisa, usimpe hata genge, genge lake ni wewe. Mwambie mke wangu, genge lako wewe ni mimi, biashara zako zote malizia kwangu mie, kama umwamini. Vinginevyo atauza genge, atauza na magenge. Kuna hatari mtoto wa kike akiuzauza mambo, hatari yake hauzi kimoja. Aqulu lakum hadha litaalamu, chukueni hizi habari. Mwanamke kuuzauza vitu vya biashara na akawa salama, biismati min Allah subhanahu wa ta'ala, apate ulinzi wa Mungu tu, sio yeye mwenyewe. Walipata ulinzi kama kina Bi Khadija wale. Na usidhani leo kuna mtu kama Bi Khadija. Leo hakuna Bi Khadija, leo kuna Bi Natija.
Leo anapatikana bin natija. Alhasil, fanya kazi, ajiriwa, tafuta kishamba huko Bwiti, upande pande vijinazi kidogo, kitawi kingine hicho, unafahamu? Na vijinazi vitachelewa kupatikana miaka kidogo, weka na kashamba ka muhogo pale Kerenge, mambo yanakwenda vizuri. Tamam. Usishike tawi moja utaanguka. Na mimi nakwambieni haki, wal haqu aqulu, walioshika matawi moja moja wameanguka vibaya sana. Kuna mtu tawi lake duniani ni kaajiriwa, kuna mtu tawi lake ni ajira. Ajira ina maana ajira bwana, kuna siku atakufukuza kabla ya muda, lakini kama muda bado upo, kuna siku utalazimika utoke kwa mujibu wa sheria. Siku ukitolewa kazini ujue tawi limeanguka hiyo, na ukikosa tawi hapakalikia. Ya, mnanielewa hivyo? Maana ya maneno yote haya, usife na elimu moja kwa uvivu. Shika mambo mengi, kona ziko nyingi, ukienda huku unafika, ukienda huku unafika. Ndo alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakuwa na jambo moja. Mtume alikuwa mtume, mtume mwalimu, huyo huyo mtu mmoja. Mtume ni mwanadiplomasia, mtume ni mchumi, mtume alikuwa mkulima, unanifahamu? Mtume mfanyabiashara, mtume kafanya yote ya kheri unayoyajua, na yeye ndio mbora kuliko viumbe yote wa Allah. Wewe ubora wako haulingani na ubao wa mbu, umeshika kitu hichi. Yule alowapita watu wote kwa ubora kashika mengi, wewe umeshika jambo hili. Huo uvivu. La tamutanna fi ilmin wahidin kasala. Tamam. Beti inayofuata mbele inasema warfa biwawi wa biya'i jururu wansib salima jami'i amirin wa mudhnib wa shibhi dhaini wa bihi 20 wa babuhu ulhiqa wal ahluna ulu wa alamuna illiyuna wa aradhuna shadha wasinuna wa babuhu wa mithla hinin qad yarid dhal babu wa huwa inda qaumin yattarid wa nunu majmu'in wa ma bihi iltahaq faftah wa qalla man bikasrihi nataq wa nunu ma thunni wal mulhaq bihi biaksi dhaka istamaluhu fantabihi. Maelezo yote haya ni kuhusiana na i'rabu ya jami'il mudhakkar salim. Ndio maneno yote haya. Al-Imamu Muhammad bin Malik al-Andalusi rahimahullahu anatuambia warfa biwawi wa biya ijrur wansib, rufaisha kwa wau, rufaisha kwa wau na kwa yeye nasibisha na ujurishe. Lipo jambo unatakiwa kulirufaisha kwa wau, na jambo hilo ukinasibisha na kulijurisha utaitumia yeye. Hilo jambo linaitwa jamu mudhakkar salim. Imamu Ibn Malik anajua anaongea na wasomi, kwa hiyo hatoitaja jamu mudhakkar salim. Yeye atasema hivi warfa'a biwawi wa biya ujrur wansib salima jami'i amirin wa mudhnib, jamu iliyosalimika ya amiri na jamu iliyosalimika ya mudhnib. Mudhnib ukijenga jamu yake na ikawa ni jamu salama, hiyo ndo huitwa jamu mudhakkar salim. Utasema mudhnibuna au utasema mudhnibina. Salim utasema salimuna na utasema salimina. Amir utasema amiruna au utasema amirina. Ndio salima jamii amiri wa mudhnib. Haya majina mawili ndo kayatolea mfano. Haya majina mawili, jamu ya amir na jamu ya mudhnib, ndio majina mawili kayatolea mfano kwa jamu mudhakkari salimu yenyewe. Anasema washibhi dhaini, na mfano wa hayo mawili. Ukishasikia mfano wa hayo mawili ushafahamu ni mulhaqun bijami mudhakkar salim. Ndio kasema washibhi dhaini, na mfano wa hayo mawili. Mengi mno mfano wa mawili hayo, unafahamu?
Muslimuna, muminuna, qanituna, sabihuna, musaddiquna, qanituna, washibuh dhaini. Mfano wa hayo, mfano wa haya mawili, wewe mwenyewe utajaza dunia nzima, kwa sababu jamu mudhakkar salim unazo nyingi. Akulu lakum, msomaji wa lugha kuna kitu anakihitajia sana akifanye, asipokifanya kafeli, kafeli kabisa. Hata akasoma chuo chochote duniani, asipofanya hicho kitu amefeli. Ala wa huwa jamuul mufradati. Msomi wa lugha lazima afanye kazi kukusanya maneno hasba wakatihi. Lazima kama kweli lugha unaipenda, yakusanye maneno mwisho wa nguvu yako. Kwenye lugha unaipenda usiwe na vijimaneno vidogo, upate vocabularies za kutosha. Na mahala pa kuanzia uanze kwako mwenyewe, shakhsiyatuka, yani hapo ulipo, kuanzia nywele ya kichwani utosini hadi unyayo mwilini kwako, wewe unakijua kila kitu kinavyoitwa. Usianze kutafuta mengine kabla hujajijua mwenyewe ya habibi. We kuanzia kwenye nyayo huku ujue nyayo inaitwaje, huu mguu unaitwaje, hichi kiwiko kinaitwaje, goti, uje zako juu mpaka maeneo yasiyotajwa wewe uyataje, uyajue, kwa sababu kuna mengine kutajataja taabu kidogo, nayo uyajue. Uende zako mpaka juu, mwili wako kusiwe kuna mahala upajui, ndo mahali pa kuanzia. Ukimaliza hapo, unatakiwa kujua majina ya vitu vyote vilivyokuzunguka. Ukiwa umekaa hapa, ujue choka uchokalia kinaitwaje, hichi kinaitwaje, haya mambo mloweka hapa yanaitwaje, ili dude linaitwaje. Usikae mahali vilokuzunguka uvijui, we lugha hujui. Na uvivu wa kukusanya misamiati, tatizo lake siku ukikutana na wanaoijua hiyo lugha utakuwa kama yatima ambaye hajafiwa na wazazi. Yatima si mpaka ufiwe na mzazi. Sasa utageuka kuwa yatima ambaye wazee wako wako hai, kwa sababu mtazungumza na hao watu. Baada fataratin yasira, vineno vyako ulivyokusanya vimekwisha, vimekwisha, lakini maongezi yanaendelea. Yaani wewe umeishiwa na maneno hapa, baraza halijaisha bado, tupo masaa mawili matatu hapa, tutaendelea kuongea, lakini wewe maneno ya kuongea yamekwisha, hujawa yatima. Hapo ndo utamuona ustadhi, sijui ndo huyo nani, imamu anaanza naam, tayib, le le le, naam, tayib. Ukisikia le le hizo ujue ndo yatima ushafika huo. Le ndo nini? Unasema le ndo kitu gani le? Useme maneno bwana, le ndo nini? Naam, tamam, le dhahir, tamam, naam. Utaziona naam nyingi kwa yatima huyo. Amekuwa yatima kabla hajafiwa. Basi angalau kila siku jitahidi ulale na maneno 100 mapya kabisa, na uyakamate kwa meno ya magego. Sisi hivi tulilazimishwa kwa lazima, na shekhe ametuambia ukija kesho huna maneno unayotaka uje nayo hapa, usirudi darasani hapa, unabidi ukakeshe. Ikiwa fahamu yako sio kubwa, basi angalau 20. Umekosa, ulale na maneno 10. Unanielewa? Useme nyumba inaitwa baitu, jina lake jingine daru, au sio? Sawa. Rangi ya ukuta inaitwa launu au launu aljidari, unasema la pili hilo. Haya, mbao zilopigwa huku juu zinaitwa akhshabu, jamu ya khashab. Halafu hichi kitanda kinaitwa sariru, au sivyo? Ili godoro linaitwa firash, lingine lake mihadu. Sawa. Shuka lilojifunika lifafatun, huu mto naolalia wisadatun, au sio? Na nilolala naye hapa aitwa zaujati, zauja, naye umjue vile anavyoitwa. Usijue vyote ukaacha mkeo. Ndio umejua lugha gani sasa? Umjui mke, na mkeo umjue naye anaitwa hivi. Unalala na maneno 10, kesho unalala na 10, kesho kutwa 10. Habibi, kwa mwezi una maneno mangapi? Na juhudi hii usipoiacha kwa mwaka umefika wapi? Unakuja kuwa laghawiyun mahir, Lughawiyun mahiru, mtu safi wa lugha. Ukileta uvivu kusanya maneno, lakad khasirta wa dhalika huwa alkhusranul mubin, umeshafeli. Hili jambo la msingi kabisa. Baada ya kuhifadhi kanuni, jambo la nini, matamko, misamiati, la pili ni kuhifadhi kanuni. Maana usihifadhi maneno ukajisemea unavyotaka. Lugha ya Kiarabu imelindwa na kanuni. Maneno unayo sawa, lakini na ile sayansi ya lugha uwe nayo. Ujue nikiweka dhamiri hii kwenye neno hili, huyu namkusudia mwanamke, huyu hapa namkusudia mtu mzima, huyu hapa maana mtu mzima usije ukamuita ghulamu, sio la, huyu hapa namkusudia mwanamme. Ujui hivyo utakuja kumuita mwanamme mwanamke, utapigwa na utakuwa na haki ya kupigwa, kwa sababu mwanamme hajawahi kuwa mwanamke. Ukishajua kanuni unazihifadhi na maneno unao ya kutosha. Jambo la tatu na la mwisho ni mazoezi ya kuzungumza. Lazima ufanye practice ya kutosha kabisa. Una maneno ya kutosha, kanuni umezihifadhi vizuri, sasa na mazoezi ya kusema. Usipoleta mazoezi ya kusema, utakachobahatika ni kuweza kusikia wenzako wanaongea. Ikifika zamu yako kuchangia wewe mazungumzo, ule uyatima nilousema ule, kama mnaukumbuka, ule utafika ule. Unasema mimi wakiongea na waelewa hawa. Yaani wakiongea hawanifichi kitu bwana mimi. Tunakwenda vizuri sana. Umetuelewa tumesemaje? Tujibu na sisi kwa Kiarabu. Unaanza kulia wakati hujafiwa. Haifai. Haifai. Warfa biwawi wa biya ijrur wansib salima jami' amirin wa mudhnib wa shibhi dhaini. Na mfano wa hayo mawili, yani mfano wa amir na mfano wa mudhnib. Sasa upate mengi yafananayo na amir, yafananayo na mudhnib katika jamu mudhakkar salim. Wa bihi 20. Na kwa kanuni hii hii ya kuirabu hivi, yani wa bihadha al-i'rabi 20. Na kwa irabu ya kurufaisha kwa wau na kujurisha na kunasibisha kwa ye 20. Utairabu 20. Wababuhu 20 na mlango wake, 20 na mlango unaitwa babu 20. Mlango wenyewe una majina takriban manane tu, nayo ni 20, 30, 40, 50, 70, 80, 60, 70, 80, 90. Mwisho mlango umeishia hapo. Hii ni mulhaqu wa jamu mudhakkar salim. Usije ukaita chochote katika haya kati ya 20 mpaka 90, usije ukaita jamu mudhakkar salim. Na tuelewane, kati ya 20 mpaka 90 usiseme jamu mudhakkar. Kuna mtu nilimsomesha lugha nikamwambia haya maneno akaacha kunielewa bwana. Yeye akifika 23 asema jamu mudhakkar salim hii. Yani ile yote thalatha nimemwambia kuanzia 20 mpaka 90, au sio? Basi yomo katikati 25, 27, yote jamu mudhakkar salim hiyo. Kanielewa hivyo. So utafahamu. Katikati hapo ni 20, unaruka hapo unapata 30. Unaruka unapata 40. Unaruka unachukua 50. Uruke uende 60. Hapa katikati ni nadhim. Wasomi wa zaka wanajua nadhim. Unafahamu? Ni zile hesabu za katikati zile ziwache. Na kwa nini 20 ni mulhaq bi jamu mudhakkar salim? Kwa sababu imekosa sharti. Zile sharti 10 nitakazotaja kwenye 20 hazimo. Kwa sababu lazima ili iitwe jamu mudhakkar salim iwe na mufradi wake. Jina lisilokuwa na mufrad haliitwi jamu mudhakkar salim. Huwezi kusema 20, hebu igawe, sema 20, 20, 20, inawezekana maneno hayo. Wa shibhu dhaini wa bihi 20 wa babuhu ulhika, na mlango wa 20 umeunganishwa wal ahluna, pamoja na ahluna. Kwa hivyo 20 wa babuhu ulhika, imeunganishwa jamu mudhakkar salim. Wal ahluna, na ahluna vile vile ni mulhaq wa jamu mudhakkar salim. Thumma madha ulu wa alamuna Illiyuna wa aradhuna shadha wasinuna. Ulu ni mulhaq bijamu mudhakkar salim. Mwenyezi Mungu asemaje? Man utiya alhikma faqad utiya khairan kathiran fi dunya wal akhirah wama yadhakkaru illa ulul albabi. Yadhakkaru ni fi'il mudhari, faili wake ni ulu. Ulu ndo faili wa yadhakkaru, marfuu alamatu rafihi alwaw niyabatan an dhammati. Limadha? Li'annahu mulhaqun bijamu mudhakkar salim. Ulu mudhafu, al albabi mudhafun ilayhi, ni mulhaq bijamu mudhakkar salim. Ulu wa alamuna, na alamuna ni mulhaq bijamu mudhakkar salim. Ulu wa alamuna. Illiyuna, na illiyuna ni mulhaqu wa jamu mudhakkar salim. Ulu, alamuna, illiyuna. Wa aradhuna shadha, na aradhuna ni shadh. Shadhun, shadh ni jambo kuwa nje na inavyotakiwa. Kule Lamu asema ni kwenda upogo. Hadha al-amru shadhun, manake umeleta jambo ambalo lipo kwa sura isiyotakiwa, umelipeleka nje ya inavyotakiwa, ndio shadh. Kwa hivyo sinuna, aradhuna, kuita jamu mudhakkar salim, pia na kuita mulhaq wa jamu mudhakkar salim, hii sinuna na aradhuna ni shadhu. Aradhuna unajaribu kutengeneza mulhaq wa jamu mudhakkar salim ya ardhi, au sio? Na ardhi toka hapo mwanzo ni muannath. Ardhi haijawahi kuwa mudhakkar. Ardhi ni jambo lililopewa heshima ya kike. Ardhi haina heshima ya kiume, na mbingu pia ni ya kike. Tamam. Mwenyezi Mungu asemaje? Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Unaona hiyo ha ardhi hiyo. Wa akhrajatil ardu athqalaha, kujua kama ardhi ni jambo la kike. Mbingu, awalam yanzuru ila samawati fawqahum kaifa banainaha, awalam yanzuru ila samawati fawqahum kaifa banainaha wazayyanaha wama laha min furuj. Hawaangalii mbingu iko juu yao namna tulivyojenga. Kaifa banainaha, ha ni dhamiri ya nani? Ya mwanamke. Unanifahamu? Sasa ardhi ni jambo muannath, kisha unalijengea sura ya jamu mudhakkar salim, ndio ukasema wa aradhuna shadha. Aradhuni ni shadhi, ni kwenda nje ya inavyotakiwa. Wasinuna, na sinuna ni shadhi, kwa sababu hapa unaunda jamu au mulhaq wa jamu ya neno sana. Sanatun, si ndo mwaka huo? Huyo ni tau marbuta. Sanatun, huyo ni teyo. Hapa sasa ukisema sinuna ndo iwe jamu au mulhaqu wa sana shadh. Tusema waradhuna shadha wasinuna. Wababuhu wa mithla hini kad yardi, na mlango huo, mlango wa sinuna, mlango wa majina muannath ambayo hujengwa jamu ya hujengewa jamu ya mudhakkar, ndio wenzake na sinuna. Anasema aradhuna shadha wa sinuna wa babuhu, na mlango wake, mlango wa majina ya muannath yanayojaribu kujengwa jamu ya mudhakkar, yote ni shadh. Wa babuhu wa mithla hinin kad yarid, na mlango wake na mfano wa hayo pia umepokewa. Dhalbabu, umepokewa huo mlango. Wa huwa inda qaumin yatarid, kuna baadhi ya watu wameuhakikisha hasa kama na huu mlango utumiwe, na hao ni Bani Khutaili. Banu Khutaili na Bani Tamimi wa Yemen wamesema sio shadh, ni babu muhtaram, ni mlango uheshimiwe. Lakini jumhuri ya wanachuoni wa nahau, sinuna, aradhuna wa babuhu, hii ni shadh, jambo limekwenda nje ya kiasi. Wasomaji mnanielewa? Tunakwenda pamoja. Tunamaliza jamu mudhakkar salim kwa kusema wanunu majmu'in wa ma bihi iltahaq. Nuni ya jamu, jamu mudhakkar salim lazima mwisho iwe na nuni.
Ndio utakaposema mu'minuna, muslimuna, au sio? Swaimuna, mbele sikuna nuni kule. Nuni ya jamu mudhakkar salim wama bihi iltahaq, na jina ambalo limeungana na jamu mudhakkar salim, yani mulhaqu wa jamu mudhakkar salim. Nuni hiyo faftah, itie fatha, useme muslimuna kwa fatha, mu'minuna kwa fatha, faftah. Wa qalla man bikasrihi nataq, wako watu wachache wamesema nuni ile itiwe kisra. Useme jaa muslimuni, raaitu saimini. Kuna watu wamesema ile nuni itiwe kisra. Qalla man bikasrihi nataq. Unafahamu? Hawa ni baadhi wa Arabu kutoka Iraki, pande za Najafu huko. Sema na hii nuni, na beti zao tunazo, hii nuni itiwe kisra. La, jumhuru nuhat dhahabu ala anna nun aljami wal muthanna nun aljami maftuh hatman, wa nunu majmu'in, nuni ya jam'u, wa ma bihi, na jina ambalo kwa jamu iltahaq limeungana, faftah, ile nuni itie fataha, na ile nuni ulioanza nayo mwanzo wa nunu majmu'in wa ma bihi iltahaq faftah, iftah dhaka nun wa qalla man bikasrihi nataq, ni wachache mno waliotamka ile nuni itiwe kisra. Wa nunu ma thunni, hii ndiyo ajzi ya beti ya mwisho kabisa katika masala ya mudhakkar salim. Anasema wa nunu ma thunni, nuni ya kilichofanywa muthanna. Ni kama anasema na nuni ya muthanna ndiyo nunu ma thunni. Wa nunu ma thunniya, nuni ya jina lililofanywa muthanna. Biaksi dhaka, ni kinyume cha hivyo, ni kinyume cha kutia fatha. Biaksi dhaka, yani biaksi jami mudhakkar salim. Wa nunu ma thunniya wal mulhaqu bihi, nuni ya kilichofanywa muthanna na nuni ya kilichofanywa ni mulhaqu wa muthanna. Biaksi dhaka, ni kinyume cha hayo, ni kinyume cha kutia fatha. Istamaluhu, wametumia kinyume cha hayo ya nyuma. Kisha akakwambia wewe fantabihi, amka. Haya maneno ya mwisho ni yako sasa. Nyuma alikuwa anaeleza, hapa anaongea na wewe moja kwa moja. Wa nunu ma thunni wal mulhaq bihi biaksi dhaka istamaluhu fantabihi, amka. Kad intahat mas'alatu i'rabi jami al-mudhakkar salim, imekwisha habari ya mudhakkar salim, tutaingia jamu muannath salim. Tamam, wallahu waliyu tawfiq.